Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika mfululizo wa kitabu chetu tunachokisoma, kitabu cha Muqaddimatul Hadhramiyya fi fiqhi Sadati Shafi'iyya, tuko katika mlango au kitabu al-Haji, safha ya 644, 644, 654. Baada ya kwamba tumeeleza arkanul hajj, tukaeleza nguzo za haji zile tano. Ya kwanza tukasema nini? Ania. Nguzo za haji tano, ya kwanza ni nini? Nia. Ya pili ni tawaf, ya tatu ni sa'i, ya nne ni uqufu bi Arafa, ya tano ni alhalqu au taksir. Tumeieleza kulingana na mfumo wa kitabu chetu nguzo ya kwanza ambao ni nia, ikaelezwa wajibati zake na ahkamu za nia ya haji na umra. Baada ya kuelezwa nia katika mfumo wa kitabu, akaja akaieleza nguzo ya pili ambao ni nini? Ni tawaf. Kaelezwa ahkamu za tawaf, wajibatu tawaf zile ambazo tumezisoma hapo nyuma, na leo tunaendelea na sunanu tawaf, sunna za tawaf. Wayaqulu almuallif rahimahullah, katika miongoni mwa sunna za tawaf, wayusannu lirrajuli arramalu fi thalathati alawali fi tawafi ba'dahu sa'yun wa yusannu al-ittiba'u fi. Anasema muallif rahimahullah, katika miongoni mwa sunna za tawaf, wa yusannu lirrajuli, imesuniwa kwa mwanamume, mwanamume akiwa yuwafanya tawaf kwake yeye ni sunna arramalu fi thalathati alawali, atembee mbio, si mbio ile mbio za kisawasawa kama ushindanao marathon, la, ni matiti, yani ile watembea mbio kwa kujitia matiti. Nasema arramlu, lugha wanazuoni wetu watafsiri kwa kutembea kimatiti. Kimatiti ni kujionyesha kwamba wewe uko ngangari, uko na afya, uko na nguvu katika mara tatu ya mwanzo katika tawafu. Tawafu tumesema katika wajibati zake lazima uzunguke Alkaaba mara ngapi? Mara saba. Mara tatu za mwanzo ni uzunguke kimatiti kwa mwanamume, si kwa mwanamke. Mwanamke kwake si sunna kufanya tawafu kimatiti. Kwa nini iwe ni sunna hii kufanya tawafu kimatiti? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa mwaka wa 7 wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekuja kufanya umratul qadha Makka, ameingia Makka, anaingia Makka kufanya umra ya qadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka na watu 2000 na wanajeshi 2000. Alipoingia Makka na wanajeshi 2000, akawa amepanga katika jeshi la watu 2000 200 wakawa ni mafursan, ni walinzi wa jeshi, na amepewa kikosi hiki Muhammad bin Maslama. Watu wa Maka kwa kuwa wana vita na Mtume na watu wa Madina, walipopata habari kwa kuwa Muhammad yuwaja, wakawa tayari wao wajiandaa vita, kwa sababu wajua sisi na wao ni nini? Ni vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma kile kikosi cha mwanzo cha jeshi kilichokuwa kinaongozwa na Muhammad bin Maslama. Ilipotangulia kile kikosi kuanza kukaribia Maka kuingia, wakapata habari kwamba kuna habari, kuna kikosi pia kimeandaliwa cha jeshi cha Fursan 200. Mafursan ni wale waliopanda juu ya nini? Ya farasi, na wamebeba nini? Silaha zao, yani wako kamili kivita. Makureshi wakaanza kupata roba, uoga, wakatoa mjumbe wao wakamtuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakamwambia nenda kwa Muhammad umuulize malladhi jaa bih, ni kitu gani kimemleta, na wakati sisi tuna masharia, tumewekeana masharti, tumewekeana mipaka, tumewekeana, tuna vita, kitu gani kimemleta? Kufika pale yule bwana akiulizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Makuraish, Mtume akamwambia sikuja kwa vita, mimi nimekuja tu kutekeleza nini? Ibada ya umra kwa salama. Akamwambia Makuraish wamewaona fursani 200 wakiongozwa na Muhammad bin Maslama wamebeba silaha. Akamwambia wale wamebeba silaha kwa ajili lolote litakalotokezea, basi tuko tayari, nyinyi mjipange tu, ikiwa vile mtakavyoamua nyinyi, wale tayari wako wamekaa, ni ulinzi, wanatuwalinda ili jeshi, lote litakaloamua sisi tuko, mjue kwamba tumejipanga. Akarudi kuwaelezea Makureshi, Makureshi akapata uoga, akasema basi kama amekuja kwa hivyo mwacheni afanye umra yake, amalize umra yake. Kipindi hiko kulikuwa na ugonjwa umeshambulia Madina, kulikuwa na ugonjwa wa homa ilikuwa imeshambulia mji wa Madina, homa kali mpaka ikijulikana kwa jina ikiitwa Hummal Madina, ikiitwa homa ya Madina. Walipoingia, kwa kuwa Madina kuna ugonjwa huo umeingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia sasa, walipoingia kufanya tawafu, wakawa Makureish wananakili maneno wakisema kwamba undhurhum, angalieni vile wanavyoingia, wanyonge, madhaifu, asabahum humma almadina, hannathum humma almadina. Anasema imewadhoofisha, imewafanya watwevu, hawana nguvu wale, hata tukiamua kuwapiga sisi tunaweza kuwatandika sasa hivi, kwa sababu wamepigwa na homa ya wale wana kichungunya au wamepigwa na corona, yani wana homa, wakawa wana nakili zile uvumi wa maneno kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam apata habari kama hii, akawaambia masahaba zake, ingieni na huku tukifanya tawaf zile tatu za mwanzo, na wakati wakiingia tu waliingia na tawafu ile tatu za mwanzo tuzunguke kinini? Kimatiti. Kwa sababu nini? Wale watu wa Madina, watu wa Makka, Makureishi, ili waone kwamba wanataka, wanakuwa, wako tayari, wana nguvu zao, wasifikirie vile walivyokuwa wakisema wao kwamba wale wamelegea legea kwa sababu wampigwa na homa, waone kwamba wana nguvu. Ndio masahaba walipoingia katika Umratul Qadha, wakati wanatufu ile Alkaaba, ukiona lile jeshi vile linavyotitika titika na kutembea kwa vishindo, mpaka utaona kweli hili ni jeshi kweli. Angalia mbinu walizokuwa nazo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikawa ni sunna mpaka leo, mtu anapokwenda kufanya tawafu, katika tawafu kama ile mara tatu za mwanzo afanyeje? Atembee kinini? Kimatiti, tatu za mwanzo. Na ndio tunasoma hapa almuallifu hadha alkitab anatuambia wayusannu lirrajuli, imesuniwa kwa mtu arramalu fi thalathati alawali, atembee kimatiti katika tawafu tatu za mwanzo. Fi tawafi, lakini si tawafu yoyote ambao hukimbiwa wanda matiti, ni katika tawafu ambao baadahu sa'yun, tawafu ile ambao baada yake wewe utafanya nini? Utafanya sa'i. Sasa tawafu ambao hufanywa sa'i ni mojawapo katika mbili, ima ni tawafu rukni au ni tawafu qudumi. Ima ni tawafu rukni au ni tawafu qudumi. Utakapoingia kufanya tawafu qudumi, katika tawafu qudumi ni sunna wewe utembee mbio mara ngapi? Mara tatu. Au ukaingia ukafanya tawafu rukni, kisha baada ya tawafu rukni ndio ufanye sa'i. Katika ile tawafu rukni ndio ni sunna utembee kwa matiti mara ngapi? Kwa matiti zile mara tatu za mwanzo. Wa yusannu al-ittiba'u fihi, na ni sunna katika tawafu mtu awe anafanya tawafu na amevaa vazi la ittiba. Wa yusannu al-ittiba'u fihi, ni sunna kuvaa vazi la al-ittiba. Vazi la ittiba ni lipi? Ni lile la kuacha mkono wa kulia wazi, ukapitisha nguo chini ya mkono wa kulia na ukauandika juu ya mkono wa nini wa kushoto kwa upande wa nyuma ukapeleka mbele, na upande wa mbele ukapeleka nyuma, na huku ukawa umevaa nini? Kikoi. Ile vazi rasmi tulilolieleza nyuma La wakati mtu anafanya nini? Anafanya ihram, anatia nia ya haji pale, unavaa ile ihram, ndio inaitwa ittiba. Ile vazi namna unavyolivaa ndio inaitwa ittiba. Wa yusannu al-ittiba, ni sunna mtu avae hilo vazi la kufanya ittiba. Tena fi jamii tawafu alladhi yaqubuhu sa'yun matlubun wa in lam yarmal lilittiba'i wa yukrahu tarkuhu. Ni sunna mtu katika tawafu au amevaa hilo vazi. Walqurbu min albayti, sunna nyingine ya tawaf ni bora kila ukifanya tawaf uwe umeikaribia zaidi ile nini? Alkaaba. Ni sunna, kila ukiikaribia ni sunna zaidi. Ukipata fursa ya kuwa tawafu yako unazunguka na huko karibu zaidi na Alkaaba ni sunna. Walqurbu min albayt. Walmuwalat, katika sunna za tawaf ni kufanya muwalat. Muwalat ni nini? Yani usikatishe. Ukifanya anza ya mwanzo mpaka ya mwisho, usikatishe. Mfano wafanya tawafu, kisha pale pale kwenye tawafu simu yaita, kwa hii simu ndefu ya maana, pengine kuna M-Pesa itaingia hapo, ukaacha kufanya tawafu ukatoka, ukaenda ukasikiliza simu kisha ukarudi, itakuwa makosa. Ufai kuiacha tawafu kwa mambo kama haya. Tayeb, lazima tawafu iwe na nini? Na muwalati. Ni katika sunna za tawafu. Ama ukahisi kwamba umeshikwa na haja, uende uingie chooni kisha urudi uendelee, tawafu haifanywi namna hiyo. Kwani utakuwa umevunda udhu, si ndio? Utakuwa umevunda udhu na tawafu, ikiwa udhu wako umevundika, tawafu imebatilika. Walmuwalat, na kufuatanisha. Wania, na kutia nia ya ile tawafu, kufuza na nia kuanzia mwanzo wa tawafu mpaka mwisho wa tawafu. Wa rakaatani ba'dahu, na katika sunna za tawaf ni uswali rakaa mbili baada ya tawaf. Kimaliza kutufu uswali rakaa mbili pale katika makamu Ibrahim. Na hadithi zimekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizopokea Imamu al-Bukhari, na Mwenyezi Mungu ametuambia wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Pale ukimaliza kutufu nenda kasimame pale makamu Ibrahim uswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Ni sunna katika miongoni mwa sunna za tawaf. Twende katika faslu nyingine. Faslu hii ni faslun wajibatu sa'i arba'atun, inatuelezea wajibatu sa'i. Tumesema kulingana na mfumo wa kitabu tumeeleza arkanul haji. Ya kwanza ni nia, ya pili ni nini? Tawaf. Kwa hivyo tumeelezwa nia, tumeelezwa na tawafu. Sasa tuelezwa nini? Ya tatu ni nini? Ni sa'i. Sasa tuelezwa sa'i. Wajibatu sa'i arba'atun, wajib, mambo ambayo ni wajibu yapatikane katika sa'i ya mwenye kufanya ibada hii ya sa'i. Arba'atun ni mambo manne. Kwanza, sa'i asili yake ni matukio ya mama yetu Hajara. Matukio ya mama yetu nani? Hajara alipoachwa na mumewe Ibrahim katika jangwa hilo ndawadin. Asemaje katika Qur'ani, katika sura Al-Hajj asema ghaira dhi zar'in inda baitika rabbana liyuqimu as-salah. Mwenyezi Mungu alipomwacha Hajara katika ardhi kama hii ambayo ilikuwa hakuna kisima, hakuna watu, hakuna makulima, ni ardhi ya jangwa. Sa mama yetu Hajara akawa anatafuta maji kumnywesha mtoto wake Ismail ambaye alikuwa tayari ameshikwa na kiu. Kwa kitendo cha kutafuta maji kuenda Swafa na Marwa kwa kurudi na huku akikimbia na kubabaika, nitapata wapi maji na kufadhaika. Kitendo hiki tumewekewa sisi nini? Ni ibada, ndo asli ya hii ibada ya as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Kwa hiyo katika wajibu wa sa'i arba'atun, ni mambo mangapi? Manne. La kwanza, an yabdaa fil ula bisafa, aanze katika kufanya sa'i ya kwanza, aanze sehemu ya nini? Ya Safa. Unafaa uanze Jabalu Safa. As-Safa ni nini? Hapa kuna majabali mawili, kuna Safa na Na Marwa. Safa ni kijabali kidogo, jabalun saghirun muttasilun bijabali Abi Qubais. Hii Safa ni jabali ndogo, lilikuwa limeungamana na jabali kubwa iliyoko pale katika Maka linajulikana Jabalu Abi Qubais fi janubi sharqi Masjid al-Haram, iko upande wa janubi wa sharqi wa Masjid al-Haram, au qurban an tattajiha bil Kaaba, imekaribia kidogo tu kuelekea na sawa na al-Kaaba, Jabal Safa, na ni kijabali kidogo, lakini ilikuwa udogo wake imeenda mpaka imeungana na jabalu kubwa inalojulikana Jabalu Abi Qubais. Jabali la Abi Qubais ni kubwa katika majabali yaliyoko ndani ya karibu na haram ya Makka. Lakini kwa kuwa ilipokuja tausia ya Al Saudi na Mamluk waliopita, ikawa na katakata kidogo ile jabali, tausia ya msikiti inazidi kupanuliwa, na kila linapokatwa ndio ilikuwa linakatwa Jabalu Safa kuungamana na Jabalu Abi Qubais, ndio imeenda mpaka sasa hii hata ukasema Jabalu Safa limeungamana na Jabalu Abi Qubais halionekani kabisa, liko mbali. Jabalu Qubais ishatengwa kando kabisa. Ile tausia ya kukunjuliwa imekunjuliwa mpaka limekuwa kando kabisa, lakini ilikuwa limeungamana na Jabalu Abi Qubais. Na kadhalika vile Jabalu Marwa, As-Safa wal Marwa. Jabalu Marwa ilikuwa pia ni jabali limeungamana na Jabalu Qaiqaan. Kuna jabali lingine ambalo limeungamana na Jabalu Qaiqaan, na ni katika majabali mawili makubwa yaliyoko katika haram ya Maka, Jabalu Abi Qubais na Jabalu Qaiqaan. Lakini kwa tausia limekatwa Jabalu Qaiqaan maungano yake na Jabalu Marwa, kwa tausia iliyokuja msikiti na tausia ya mji, majabali mingi yamepondwa pondwa kweli kweli, yamepigwa mabomu, yamevundwa vundwa kweli kweli. Sasa hii imekuwa ni wangwa mmoja, unahitaje temporary, sio? Imekuwa barabara safi, yani imekuwa ni kumetandikwa vizuri, ni tiles, huwezi kuamini kwamba majabali yalikuwa nshikana na yale majabali. Kwa hiyo katika kufanya sa'i ni lazima, ni wajibu wa sa'i an yabda fil ula biswafa, sa'i uanze ya kwanza katika jabalu, uanze Jabalu Safa, wa fi thania, na ya pili ndio itaanza Jabalu Marwa. Ukitoka Jabalu Safa ukiteremka ukenda Marwa, sawa, hiyo inahesabiwa moja. Ukitoka Marwa ukija huku inahesabiwa ngapi hiyo? Mbili. Sawa sawa. Ukitoka tena Safa ukirudi Marwa inahesabiwa ngapi hiyo? Tatu. Na ukitoka Marwa ukija Jabalu Safa inahesabiwa ngapi hiyo? Nne. Usifikiri kwamba ni ukianza Safa ukienda Marwa inahesabiwa ya kwanza, mpaka urudi tena Safa kisha urudi tena Marwa ndio hesabu ya pili. Ukitoka huku Safa inahesabiwa moja, ukifika Marwa, ukitoka Marwa unarudi Safa inahesabiwa ngapi? Mbili. Na lazima uanze kutoka Safa, Jabalu Safa. Na ndio mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wataka kufanya, walipokwenda katika Umratul Qadha, walipokuwa wanafanya hii sa'i, wengine wakawa wanataka kuanza Marwa kuja wapi? Kuja Safa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ibda'u bima bada Allahu bih, anzeni na kile alichoanza nacho nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameanza na nini? Inna safa wal marwa, kisha ndo Marwa, min sha'airillah. Kwa hivyo ni lazima katika wajibatu sa'i uanze na Safa, na ya pili wa fi thania bil Marwa, ndio utaanza na nini? Na Marwa. Wa kaunuhu, na kuwa kwake ni lazima ziwe sab'a yaqinan, tena kwa yakini. Uende Safa na Marwa mara ngapi? Mara saba, yaqinan, kwa yakini, sio kwa shaka. Ukifanya shaka kama vile mfano wa swala, umefanya sa'i ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ukifika ya tano ukafanya shaka, sema hii ni ya tano ama ni ya nne. Ukifanya shaka utaregesha kwa ya ngapi? Kwa ya nne. Madamu hauna yaqini, ndio upate nini? Yaqini.
Uregeshe kwa ya nne. Kama vile katika swala, umeswali swala ya dhuhuri, umefika raka ya tatu, ukafanya shaka ndani ya swala. Je, hii swala ninayoswali hii raka ni ya tatu ama ni ya nne? Una shaka, huna yaqini. Hukumu yako inakwambia nini? Hukumu ya mtu kama huyu aregeshe kwa zilizo chache, ambao utafanya raka ya ngapi? Ya tatu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima wakaunuhu sab'an, zile sa'i ziwe sab'a yaqinan, kwa yakini. Wa an yakuna ba'da tawafi ruknin au qudumi. Na katika wajibatu sa'i huwezi ukaanza sa'i kabla ya tawafu, ni kinyume, haiwi. Lazima kwanza ufanye tawafu kisha ndio ufanye nini? Sa'i. Moja katika tawafu mbili, ima ni tawafu qudumi au ni tawafu rukn, sawa, ndio ufanye sa'i. Wa an yakuna ba'da tawafin, sa'i iwe baada ya tawafi ruknin, tawafu ruknin au qudumin, au baada ya tawafu qudum. Wa sunanuhu, na sunna za sa'i. Sasa tushaeleza wajibatu sa'i, sasa tuko katika sunna za sa'i. Wa sunanuhu, na miongoni mwa sunna za kufanya sa'i, al-irtiqa'u ala safa, ni kupanda katika kile kijabali cha nini? Cha Safa. So usimame chini, kijabali chenyewe si kikubwa, ikizidi labda ni qamataini, ni vimo viwili vya mtu ukubwa wake, au kimo kimoja na nusu cha mtu, izidi vimo viwili. Yani kama kupanda hapa na ukapanda labda hapa sakafu yetu juu, si kubwa sana. Ukifika mwisho sasa imetiwa vioo siku hizi, watu hawalikanyagi jabali lenyewe. Tayib, lakini sunna zake ni al-irtiqa'u ala safa, ni upande katika ile jabali la Safa, wal marwati, na Marwa, qamatan, kiasi cha kimo, kiasi cha kimo, yani si lazima upande kote mpaka kule juu kile kijabali chenyewe, yani upande kiasi cha kimo cha mtu, huo umepanda kile kimlima ndio uanze hapo. Na kwa kuwa imekisiwa kiasi cha kimo cha mtu, ukienda pale kuna line imepigwa kuonyesha kwamba hapa ndo utaanzia. Kuna line imeandikwa kama vile mstari wa nini unavyoona huwa wa carpet yetu hapa, basi kuna mstari pale umepigwa na umeambiwa hapa, kisha umeandikiwa ukutani huku na huku, hapa ndio unapoanzia kwa lugha ya Kizungu na kwa lugha ya Kiarabu zimeandikwa kwamba hapa ndio unaanza kufanya sa'i. Na ukifika kule Marwa pia hivyo hivyo umewekewa upande kile kijabali pa kwenye mpaka fulani umeonyeshwa pale. Kuna wengine wanaenda zaidi pa kufika kwenye jabali, wengine wanavuka hata kile kioo, kisha askari kuja kuwatoa, pengine kuwashika, wanakwenda kukanyaga lile jabali. Tumeona yote tulipokuwa tuko pale katika haram ya Masjid al-Haram. Tayeb, walirtikau ala safa wal marwa qama, na kupanda kile kijabali cha Safa na Marwa kadri ya kimo. Wadhikru wadua, na wakati unafanya ibada hii si kunyamaza na kufunga mdomo kimya. Wakati unafanya sa'i ni sunna uendelee kuleta nini? Kuleta dhikri. Wadhikru wadua, kuleta dhikri na dua. Na dhikri, kuna zile dhikri na dua ambazo ni ma'thur zilizopokelewa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipokuwa wakifanya amali hii ya sa'i. Miongoni mwa dhikri ni kuleta dhikri hii iliyopokelewa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar ala ma hadana, walhamdulillahi ala ma aulana, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun, kama vile ilivyopokewa katika riwaya hizi. Ndio dhikri ambazo unafaa kuzileta katika wakati unafanya amali ya sa'i baina Safa wal Marwa. Adhim. Katika miongoni mwa sunna za as-sa'i baina Safa wal Marwa tumesema ni adh-dhikru wad-du'a, kuleta dhikri na kuomba nini? Na kuomba dua. Na dhikri ni kama hizo tulizozieleza, na katika miongoni mwa dua Mtu anaweza kuomba dua yoyote ile ambao amependa kumuomba Mola wake, na pia vile vile amesisitizwa mtu kuomba zile al-ad'iya al-ma'thura min al-Quran, dua zilizopokelewa zilizoko ndani ya nini? Ya Quran. Mathalan, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Zile dua ambazo zimepokewa katika Quran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Zile dua ambazo ni maathur katika Qur'ani na zile dua ambazo ni maathur katika hadithi za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile mtu anaweza kujiombea lile analotaka kumuomba Mola wake katika dua anazotaka. Baada kulli marratin, baada kila mara unafaa kila ukimaliza, umetoka Safa umekwenda Marwa, ukimaliza pale ukifika Marwa uombe dua, na ukitoka Marwa unaelekea Safa endelea adhkar adhkar adhkar. Ukifika Safa kule ufanyeje? Uombe dua. Walmashu awwalahu wa akhirahu, katika sunna za sa'i baina Safa wal Marwa ni kutembea. Walmashyu, na kutembea kwa miguu. Ile sa'i uifanye kwa nini? Kwa kutembea kwa miguu, sio utembee na kigari. Wengine wataka starehe, siku hizi kuna vile vigari vya remote pale vimewekwa vingi huko, ah bana, ndaichokea nawe eti hicho kigari bana, tuko kigari cha remote vrrr, waenda wakibonyeza cha remote vrrr, warudi. Zina betri zile, si ndio? Gari za betri zile, uvivu tu na wewe waweza ukatembea, hakuna udhuru, si sawa. So miongoni mwa sunna kubwa za kufanya sa'i ni kutembea kwa nini? Kwa miguu. Uende Safa kwa miguu, rudi kwa miguu. Tayeb, ikiwa hakuna udhuru. Lakini ikiwa kuna udhuru, mtu mgonjwa, mtu hajiwezi, basi aweza kutumia zile vitarakilishi ambao vinaweza kumkamilishia ile kwa usahali ibada ya sa'i baina Safa wal Marwa. Faslun, kigawanyo. Wa wajibu luqufi. Sasa tumemaliza rukni ya tatu katika arkanul hajj. Nguzo ya kwanza tumesema ni nini? Ania. Ya pili tawaf. Ya tatu as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Tushamaliza nguzo ya tatu. Nguzo ya nne ni nini? Ni bora kuleta adhkari kuliko kusoma Qur'an, kwa sababu iliyopokewa pale ni kuleta adhkari kuliko kusoma Qur'an. Na pia katika kuleta dhikri au kusema dua, ikiwa kuna mmoja anazijua zile adhkar na anazijua zile dua, kukaririsha wengine. Yeye mmoja ameshika mic anasomesha wengine, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na wale uitikia wahdahu la sharika la, imeswihi. Na ikiwa pia katika dua wengine hawajui kuomba dua, pengine zile dua zilizopokewa pale, lakini kuna mmoja zile dua ul-ma'thura zijua, anaweza kuzileta zile dua, rabbana la tuzigh qulubana amin, wala akazisoma zile dua, wengine wakaitikia nini? Wakaitikia amin, imeswihi, yafaa. Na ndio utaona ukifika pale utakuta magrupu kwa magrupu, wengine waitikia zile dua, wengine wasoma, ile imeswihi. Ulama wamejawizisha masala kama hayo. Tayeb. Sasa tusome nguzo ya nne katika arkanul hajj. Nguzo ya nne katika nguzo za haji ni nini? Alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Wa wajibu alwuqufi, na wajibat zile za wuqufu Arafa, hudhuru bi ardhi Arafatan, lazima mtu ahudhurie pale katika ardhi ya Arafa, lazima uhudhurie pale. Arafa inajulikana ni kiwanja ambao kimekusanya na majabali ndani yake. Miongoni mwa jabali lililoko pale ni Jabalur Rahma ambao liko katika uwanja wa Arafa. Lazima hayo maeneo ufike katika ardhi hiyo, wajibu ni lazima. Hudhuru bi ardhi Arafatan, lazima uhudhurie katika ardhi ya nini? Ya Arafatan. Tena lahdhatan, muda tu, si lazima kukaa sana, muda tu ambao muda wenyewe ni wakati wenyewe, baada zawali yaumi Arafa, baada ya kupenduka jua siku ile ya nini? Ya Arafa, saa 6:30 jua likishapenduka Kwa majira yetu ya hapa, hata majira ya kule ni hiyo saa 6:30, saa 7 ndio wakati wa kuwa jua limefanyaje? Limependuka, ndio wakati wa Arafa umeanza hakika. Wakati wa Arafa ukianza, wakati huo unaendelea, wakati wa Arafa hauishi mpaka itokezee alfajiri, mpaka itokezee. Wakati wa Arafa unaanza baada zawali saa 6:30 ama saa 7 mpaka ichomoze nini? Alfajiri, ndio wakati wa Arafa umeisha. Na ndio ni sunna mtu katika kusimama Arafa achanganye mtana na usiku, lahadha ya mtana na lahadha ya usiku. Kuna mtu atakwenda Arafa, atakwenda ile magharibi jioni saa 12 ile jua lazama lile, naye ndio yoingia Arafa. Ikifika magharibi amepata kabla jua halijazama, ikifika magharibi ameondoka hapo, usiku ushamuingilia, maana giza lishamuingilia, anaondoka hapo, anaelekea wapi? Muzdalifa. Kwa hiyo amekusanya baina al-layl wa an-nahar. Tayib, tutakuja kuzieleza zote ziko hapo. Hudhuru bi ardhi Arafatan, kuhudhuria katika ardhi ya nini? Ya Arafa. Ni katika nini? Ni katika wajibat Arafa, ni wajibat al-uquf. Lahdhatan, muda ambao baada zawali yaumi Arafa, baada ya kupinduka jua siku ya Arafa. Walau marran wa naima, hata kama ni kupita tu katika ile ardhi ya Arafa, utaambiwa umesimama nini? Umesimama Arafa. Na ndio utakuta kwamba kuna wengine huwa wagonjwa wako hospitali, lakini wamekuja kufanya haji. Mtu ametoka Kenya, ametoka nchi yoyote aliyotoka, amefika kule, pengine uko ICU, ni mgonjwa, hali yake ni mbaya, lakini kwa majukumu walioyachukua wale wa mahujaji kule, wale ambao wanafanya haji, kwa sababu ya Arafa, mtu anatolewa hospitali pengine na mapaipu yake mdomoni, analetwa mpaka uwanja nini wa Arafa, ili awe amekamilisha nini? Kwa sababu ukikosa Arafa wewe hauna nini? Hauna haji. Mimi nishaona mtu alikuwa taabani shekh, akatiwa kwenye ambulance, akaja akapitishwa tu pale katika uwanja wa Arafa dakika 5, huyo akarejeshwa tena hospitali, ili awe tayari ametekeleza kule kuhudhuria katika ule uwanja nini wa Arafa, kwa sababu alhajju Arafa, haji ni nini? Ni Arafa. Kisha akipoa, akitoka pale katika ugonjwa, baada ya wiki moja, baada ya siku 10, atakwenda kukamilisha zile tawaf, sa'i, atakosa zile ramyul hajar kwa sababu zile zina siku maalum. Ramul jamarat zile ni katika wajibatul haji, si katika arkan. Jamarat kutupa zile siku ya kwanza, siku ile ya Eid ya Nahari, na zile siku tatu za ayamu tashrik, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi. Kule kutupa jamarati ni katika wajibatul haji. Atachinja tu basi itakuwa atatoa hadi ya kichinjo, atakuwa amekamilisha haji yake. Atarudi baada ya kipoa, aende afanye tawaf, aende afanye sa'i, aende anyoe, awe amekamilisha haji yake. Lakini ni lazima ukufu Arafa asifanyeje? Asikose. Na ndio wale wanaosimamia haji wanahakikisha kwamba hata ukawa ni mgonjwa kwa hospitali, lazima wafanyeje? Wakupitishe pale Arafa, alafu wanakuregesha hospitali. Tayeb, hudhuru bi ardhi Arafa, kwa hiyo lazima kuhudhuria ardhi ya Arafa, walau marran, hata kama ni kupita tu, wanaiman, hata kiwa umelala kwenye tray ya kitanda kile cha ugonjwa, sawa. Walau naiman bisharti kaunihi aqilan, kwa sharti moja tu, wakati ukifikishwa pale uwe mwenyewe fahamu zako unazo. Ukiwa hauna fahamu, ni mgonjwa, basi hauna fahamu, basi upeleke, kwa sababu hauna fahamu, wewe umepoteza fahamu. Lakini ukiwa uko na akili yako wafahamu na waelewa, basi utafikishwa pale hata kama ni mgonjwa. Bisharti kaunihi aqilan, kwa sharti yule anayefikishwa pale awe akili zake ziko sawa sawa. Wayabqa ila alfajri, na wakati wa Arafa, wakati wa ukufu bi Arafa unabakia mpaka lini? Mpaka alfajiri, kuanzia baada zawal mpaka alfajiri. Nafikiri wakati wa swala tayari. Na swali saa ngapi? Na dakika 5. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Mustafa.